Ndugu zangu, familia ya Mungu, pamoja na adhimisho la leo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba yetu, ndugu yetu, kaka yetu, Mhashamu Baba Askofu Methodi Kilaini, kanisa la Mungu kote duniani tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria, baba mlishi wa familia takatifu. Baba huyu ambaye tumeadhimisha mwaka wake na kuukamilisha mwishoni mwa mwaka jana, anakumbukwa kwa sababu ya fadhila zake njema tena nyingi. Anakumbukwa, tukitaja sababu chache za fadhila hizo: uaminifu wake, bidii yake katika kazi, mtu wa haki, na zaidi sana mtu aliyekuwa tayari kushiriki mpango wa Mwenyezi Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Tusisahau pia upole wake, unyenyekevu wake, uwajibikaji wake katika familia takatifu na ambayo ni mfano wa familia zetu zote. Pamoja na adhimisho hili la sherehe ya Mtakatifu Yosefu, hivi najiuliza, sisi sote tuliofika hapa Bukoba na sasa tuko hapa kanisani, tumekuja kuadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu tu? La hasha, kuna kitu cha zaidi. Ni kwa sababu tuna mtu kwa jinsi hiyo hiyo ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu aliyekubali kutumwa na Mungu kumtunza na kumlea Yesu. Ndivyo ambavyo na mpendwa wetu Askofu Methodius Kilaini alivyoiga fadhila za Mtakatifu Yosefu na kumkubalia Mwenyezi Mungu aliyemwita na akataka naye amlee Yesu moyoni kwake na kisha amfikishe kwa watu wengine kwa kutumia daraja la kipadre. Baba huyu ambaye ndiye haswa sababu ya uwepo wetu hapa, ameona asisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hasa akizingatia kuwa moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema yote, na yeye asingependa akaushe mema hayo ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimia, bali amependa atuite tuweze kushirikiana naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na katika kuomba baraka na fadhili nyingine katika maisha yake. Ndugu wapendwa, huyu anayeadhimisha miaka hiyo, ambapo naamini wengi wetu tulioko humu kanisani hata umri wa kuzaliwa haujafikia hapo, lakini yeye anaadhimisha umri huo wa miaka 50 ya utume kama padre katika kanisa la Mungu. Na huyu ndiye yule mtoto wa Paulo Mutegeki Kilaini na Asteria Kokutona Balilonda aliyezaliwa Lukindo Katoma tarehe ya 30 ya mwezi wa 3 mwaka 1948, na akapewa daraja takatifu ya upadre tarehe ya 18 ya mwezi wa 3 mwaka wa 1972 huko Roma, Italia, na Kardinali Angelo Rossi. Na huyu ndiye ambaye leo anaimba kwa sauti na kwa furaha maneno ya Kristo tuliyoyasikia katika Injili ya leo. Na kushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia. Huyu ndiye mpendwa na baba yetu Askofu Methodius Paulo Kilaini. Siku ya leo anapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya utumishi wake kama padre, naomba tumpongeze. Amependa kutualika tuje tufurahi pamoja naye. Angeweza kwenda kituo cha hija Nyakijoga akasali misa ya shukrani na akaimba tenzi za Zaburi peke yake. Hata hivyo, ameamua kutualika kwa maneno haya akisema, njooni maaskofu wenzangu, njooni mapadre na watawa kutoka ndani na nje ya Bukoba na Tanzania. Njooni waamini walei wa jimbo la Bukoba na jimbo kuu la Dar es Salaam na kwingineko ambako niliwahudumia kwa huduma za kiroho na za kijamii pia. Njooni viongozi wa serikali na vyama mbalimbali vya siasa ambao pamoja katika nafasi na maeneo mbalimbali tulishirikiana katika kutekeleza wajibu wetu kwa Mungu, kwa umma na kwa taifa. Njooni viongozi wa dini na sekta mbalimbali ambao tumeweza kushirikiana katika kuutunza dunia hii ambayo ni nyumbani kwetu sote. Ametualika tuje sote kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hivi ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu kuvitunza na akaviweka huku ulimwenguni na kukawa ni nyumbani kwetu sote pamoja na viumbe vyote vilivyomo. Akasema, njooni ndugu zangu na marafiki zangu. Lakini mwaliko huu ambao ametupa ni kwa ajili ya nini? Labda ni kwa ajili ya kucheza pamoja ngoma ya Kihaya, hakanana hakanana. Labda ni kwa ajili ya kula pamoja naye vyakula vya asili na senene anavyovipenda sana. Labda ni kwa ajili ya kula pamoja naye na kunywa. Labda ni kwa ajili ya kupiga naye picha. Inawezekana ndiyo, maana siku kama hii haikosi mambo kama hayo niliyoyataja. Lakini zaidi ameita kwa kutumia maneno ya Zaburi ya 34 aya ya 3, njooni mtukuzeni Bwana pamoja nami, tuliadhimishe jina lake pamoja. Njooni mtukuzeni Bwana pamoja nami, liadhimisheni jina lake pamoja. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, leo kama tulivyoalikwa naye mwenyewe mjubiliani, tunaadhimisha jina tukufu la Mungu Pamoja na baba yetu Methodius Kilaini, tukimshukuru Mungu kwa mapendo yake, ukarimu wake, huruma yake, uvumilivu wake na fadhila zake nyingi alizomkirimia baba huyu bila mastahili yake. Katika hali hii ya kuushangaa wema wa Bwana kwa sababu ya mambo makuu aliyomtendea, amependa aseme tena na tena, na kushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia. Kuna mtoto aliyekuwa anatembea na mama yake sokoni. Mtoto huyo alipewa chungwa tena bure na muuza machungwa. Baada ya mtoto kupewa chungwa na kulipokea, alimrudishia aliyempa akamwambia, limenye. Tulitegemea aseme nini? Aseme asante au nashukuru. Yeye akasema limenye. Asante sana mzee wetu Askofu Methodius kwa kutukumbusha leo wajibu wa kuwa watu wa shukrani. Shukrani kwa Mungu na kwa wajumbe wa Mungu ambao yeye mwenyewe anawatuma kwetu ili watusaidie. Na ndiyo maana nikawakumbusha pale mwanzoni kwamba moyo usiokuwa na shukrani unakausha nini? Mema yote. Endelea kumshukuru Mungu kwa maisha na utume na vyote alivyoruhusu uvipitie katika maisha yako. Tunatambua maisha yako haya na hasa katika kipindi hiki cha miaka 50 na hata kabla ya hapo, hayakuwa maisha ya mteremko, hayakuwa maisha ya sukari tu, kulikuwa na machungu vile vile. Pamoja na kuwa ulilazimika kutoendelea kuishi na wazazi wako ulipotimiza miaka 2 na ukakabidhiwa kulelewa na babu yako, kwa kuwa wazazi wako walikuwa wanaishi na kufanya kazi kule Moshi. Zidi kumshukuru Mungu kwa maisha haya pia, maana yalikuimarisha kwa utume mkubwa ambao Mwenyezi Mungu angekupa kwa ajili ya taifa lake. Pamoja na kwamba tarehe ya 15 ya mwezi wa 11 mwaka wa 1981 ulipata ajali mbaya na kichwa chako kikapasuka, ukatakiwa kukaa Bugando hospitali kwa mwezi mzima na baadaye KCMC kule Moshi kwa wiki 2 ili kutibu jicho lako ambalo hata hivyo lilibaki na sura kama ulivyo sasa. Zidi kumshukuru Mungu kwa hilo pia, maana Mungu alithibitisha zaidi upendo wake kwako kwa kukuponya katika mazingira ambayo wengi wangedhani usingeendelea kuishi. Pamoja na kwamba mwaka wa 1982 ukiwa unaelekea Roma, Italia kwa matibabu zaidi, ndege yako ilitekwa na kulazimishwa kuelekea London, Uingereza kwa kupitia Nairobi, Kenya, kisha Jeddah, Saudi Arabia na Athens, Ugiriki. Ukawa na mahangaiko mengi kama abiria wengine uliokuwa nao. Endelea pia kumshukuru Mungu kwa tukio hili pia lilikuimarisha kufikia hapo ulipo sasa.
Pamoja na kwamba kwa kipindi cha miaka 40 ya maisha yako, sisi tulio wengi tumedhani kuwa unakengeza, bila kujua kuwa kwa kipindi chote hicho umefanya kazi ukiwa na jicho moja kwa sababu ya ajali ile ya gari. Na madaktari hata wale wa Italia kushindwa kuliponya jicho lililoathirika. Mshukuru Mungu siku zote kama ambavyo unafanya kati yetu na pamoja na sisi leo. Nasi wote ambao tumekuja kujumuika pamoja naye, tukiyasikia haya na kuyaona haya, tuone sababu ya kumwambia Mungu asante kwa maisha ya baba huyu. Na itusaidie pia na sisi kuingia ndani mwetu na tujiulize hayo mengi ambayo tumekutana nayo katika maisha yetu, yakiwa mazuri, yakiwa magumu, umeyapokea kwa hali gani? Umekumbuka kumwambia Mungu asante? Yote yanayotokea katika maisha yetu yanakuwa na kitu fulani cha kutufundisha. Pamoja na kazi nyingi ulizotumwa ndani ya jimbo lako na nje ya jimbo, katika utume wa kanisa la Tanzania na hata nje ya nchi, kana kwamba hakuna wengine ambao wangeweza kufanya baadhi ya kazi ulizopangiwa kufanya. Mshukuru Mungu kama unavyofanya sasa. Na kwa majukumu hayo mengi ambayo pengine mmeona katika kitabu chake chenye historia yake, hakulalamika aseme mimi nina shida hii na ile. Aliyapokea na kufanya kazi akimtegemea Mwenyezi Mungu. Na hivyo siku hii ya leo ni vyema na haki kabisa kuungana naye na kumshukuru Mungu tukimwambia asante. Sala yako ya shukrani kwa Mungu kwa kuumbwa, kwa wito wa upadre, kwa daraja ya uaskofu, kwa kufanya kazi kama askofu msaidizi katika majimbo mawili na changamoto unazoweza kuwa umepitia ambazo nyingine zaweza kubaki kuwa ni siri yako na Mwenyezi Mungu. Kwa wingi ambao utume wako umewagusa, kwa wengi ambao kwa kusoma maandiko yako na kukusikiliza kwa sauti katika redio na televisheni umewasaidia katika kuimarika katika imani na fadhila na fadhili za kiutu. Hivyo zidi kupaza sauti yako kwa furaha ukisema, na kushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo na wote ambao tunaendelea kushiriki pamoja furaha hizi za shukrani za mpendwa wetu Baba Methodius, katika somo la kwanza tumealikwa tumsifu Mungu ambaye hufanya makuu kila mahali, ambaye hutunza maisha yetu tangu kuzaliwa na kututendea kadiri ya huruma zake. Basi maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanayotufikia kupitia kinywa cha Yoshua bin Sira yatuingie moyoni na masikioni na yatukae na kutuongoza katika maisha yetu. Wakati mwingine tunafikiri ni kwa nguvu zetu yale ambayo tunakutana nayo na tunakuwa nayo katika maisha yetu. Ndugu zangu, bila Mwenyezi Mungu hatuwezi lolote. Sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu.
Na hivi tuna kila sababu ya kumshukuru. Kumsifu Mungu na kumtumikia Mungu ni wajibu, na kwa kweli siyo hiari, ni wajibu. Tena tumsifu na kumtumikia leo, kipindi hiki, tusisubiri wakati ambapo mali, afya na cheo tulivyokuwa navyo vitakuwa hatunavyo tena. Tumtumikie Mungu tena kwa uchaji na uaminifu. Wakati tuliopewa ndiyo sasa, tusingoje kesho. Huwa mara nyingi tunasema kesho, kesho haifiki. Leo ndiyo tulio nayo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama Mungu angekuwa mbinafsi, asingetuumba. Kama Yesu angekuwa mbinafsi, asingetukomboa na asingeshirikisha madaraka yake kwa mitume 12 na wale 72 kama tulivyosikia katika somo la Injili. Kila anayeishi maisha ya ubinafsi ajue anatembea gizani na ataishia sehemu yenye giza isiyo na msaada. Jamii yetu inahitaji viongozi wa serikali na vyama wasio na ubinafsi, wanaotanguliza maslahi ya jamii wanayoiongoza, iliyowachagua au waliokabidhiwa baada ya kuteuliwa. Kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu wake ndiyo sala ya sifa kwa Mungu inayompendeza. Kanisa letu linahitaji viongozi waaminifu wasio na ubinafsi. Kama baba yetu Kilaini angesema babu yake ana mtoto mmoja tu wa kiume, na mimi niwafikirie hawa ndugu zangu tu, angesepa na asingekuwa padre, na hivyo wengi tusingehudumiwa naye. Tumeyaona haya pia katika mazungumzo yake, na alipata vipingamizi pia, lakini akasikia zaidi sauti ya Mungu na ile hamu na utambuzi wa kujua kwamba anapaswa kuwakilisha au kumwakilisha huyo anayemuita, tena amtumikie kwa uaminifu na sio kwa ubinafsi. Basi akaitika sauti ya Mungu. Kanisa linahitaji watu wa kuendelea kujitoa katika kazi ya Bwana, katika nyadhifa mbalimbali za kidaraja na zisizo za kidaraja. Wanahitajika maaskofu, wanahitajika mapadre na watawa, wanahitajika na waamini walei, ili wote pamoja katika ushirika na ushiriki katika umisionari, kazi ya Mungu isonge mbele. Baba Methodius alipopata daraja la upadre mwaka 1972 aliandika, "Nitajongea altare yako, furaha na heri yangu siku zote." Maneno yanayopatikana kwa Mzaburi, Zaburi ya 43 aya ya 4. Na haya yametungiwa hata wimbo. Na mara nyingi kabla ya kuanza ibada ya misa tunaimba wimbo huu: Nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu siku zote. Hayo ndiyo maneno aliyoyaandika na yakamuongoza katika safari ya kuishi wito wake.
Alipotimiza miaka 25, jubilei ya fedha ya upadre mwaka 1997, akaandika, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Akaenda kwenye Zaburi ya 116 aya ya 12. Unayaona hayo yanaelekea katika moyo ule wenye shukrani, akitambua nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na hivi hana lingine zaidi ya kumshangaa Mungu na kumuuliza, nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea. Na sasa mwaka wa 2022 anapoadhimisha miaka 50 ya upadre, jubilei ya dhahabu, anaimba na kurudia maneno ya Mama Bikira Maria akisema, Bwana amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 49. Anaungana na Mama Bikira Maria kwa yale makuu aliyomtendea Mwenyezi Mungu, na hivi anamwambia Mungu asante, na anatambua haya yote na hasa muda wote huo wa utumishi, sio kwa mastahili yake, sio kwa nguvu zake, bali ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu aliyemjalia na akamkirimia umri huo wa utumishi katika kanisa. Ombi lake kwetu ni hili, na hapa nayasema taratibu maneno yake mwenyewe ili yahitimishe tafakari yetu hii katika siku hii ya furaha ya adhimisho la misa ya jubilei ya baba yetu huyu Askofu Methodius Paulo Kilaini. Kwenu nyote na wasihi kuungana nami kumshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa yote, mtoa yote, kwa sababu bila yeye hatuwezi kitu chochote. Na wasihi mniombee ili niendelee kutenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati huo huo, naomba sala zenu nidumu katika wito wangu hadi pale Muumba wangu atakaponiita kwake huko mbinguni. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.